Kimeivana nishakula. Leo muhindi anioni. Sasa game inanitatiza tu moja peke yake. Hii Arsenal na Manchester City ndio inanitatiza. Lakini hizi nazo nishagonga. Hizi ziko ndani. Kwanza huu buda ameniambia nimngoja by saa 9 atakuwa anafika. Ameendea kwa na wapi? Kwani ananichukua mimi kama mwenda wazimu ananikalisha hapa sana tu hivi ama?
Ah, bro ni aje?
Ah, fiti fiti.
Umefika site?
Ah, nishafika site bana hapa naangalia tu beti yangu hapa hivi.
Eh.
Imeivana kuivana.
Hey bwana, kila kitu imeingia bwana. So cash out bwana.
Wewe tulia tu, nataka kugonga tu zote.
Poa poa.
Ya. Hey, na buda, mbona unapendi hii kofia yako hii?
Bwana, unajua hata siku moja nilikuwa naenda kuona babu kwake. Nikamsalimia akaniambia nitoe kofia. Mimi ni nani? Nikamuuliza, wewe ukitaka kusalimia mtu unatoa nguo?
Ndio hiyo sasa.
Kofia ni Alafu sasa wacha mimi pia sasa nijipange siku nyingine nikuje kwa nyumba, alikuwa anakula.
Haya. Hapo ulimwambia ukweli.
Nikamuuliza, na buda unajikuna macho na hujatoa macho ine?
Hiyo miwani. Sisi tunaita ati miwani.
Kwa Kiswahili.
Miwani kwa Kiswahili.
Unajua usiongee Kiswahili juu unaweza rogwa.
Hiyo ni ukweli.
Sasa akaniuliza, na huku unatoa suruali ukitaka kujikuna matako?
Hiyo sasa. Sasa alikujaribu kurusha kwa ile swali yenye alikuambia kutoa kofia ndio msalimie. Sasa pia alitumia mfano kuelezea.
Wacha tu. Wacha niende kwanza na nimfuatilie kalimaanisha ni bro.
Hiyo ni moral lesson, lakini alikuja kwa ufu.
Cash out bro.
Wacha ni cash out tena mzungu huyu huyu. Bro, cheers. Bro bwana uko fiti bana. Kwani mzaliwa wachache budaka alishakugaa tayari shamba.
Na unajua kila kitu ya buda yangu ni yangu, isipokuwa kitu kimoja.
Aje sasa. Gani hiyo?
Mamangu. Hiyo ndio mali ya yangu.
Ah.
Na bro, nisai kuambia story.
Hujaniambia bado.
Hii nayo sijui utapeleka wapi.
Gani hiyo?
Hata haiko itaichukuliwa.
Gani hiyo?
Unajua shosho yangu ni bibi yangu.
Hiyo ni kweli najua.
Sasa shosho yangu venye ni bibi yangu, juzi tulilala naye kwa nyumba.
Ndio hiyo sasa.
Buda amenituma niende mlinde ni mgo.
Mgonjwa.
Si shosho yangu akaniambia niende nilale kwa kiti.
Mambo ndio hiyo sasa.
Ulienjoy kuliendaje?
Sijui, niambie.
Nilijamu nikaenda. Bibi yangu nilala kwa kiti.
Ai. Hiyo inafaa redio jambo patanisho hiyo.